Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, tarehe 25 mwezi wa 12 inakaribia kufika na watu wengi wanajiandaa kwa ajili ya kusherekea sikukuu ya kuzaliwa kwa Bwana Yesu. Haya ni maneno ya uongo yasiyokuwa na ushahidi katika Biblia wala katika Qur'an. Hakuna aya yoyote katika Biblia inayothibitisha tarehe 25 alizaliwa Bwana Yesu. Waislamu mna kawaida nyinyi ya kuanza kupelekeana zawadi, mna kawaida kuiunga mkono hii sikukuu. Kihaki Bwana Yesu hakuzaliwa tarehe 25 mwezi wa 12. Ukisoma kwa mujibu wa historia ya dunia, tarehe 25 mwezi wa 12 duniani yalitokea matukio mawili. Tukio la kwanza linapatikana katika Yeremia 52 mstari wa 31. Hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yoakini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12 siku ya 25 ya mwezi, Evili Merodaki mfalme wa Babeli katika mwaka wa kwanza kumiliki kwake, akamuinua kichwa chake Yoakini mfalme wa Yuda akamtoa gerezani. Tarehe hiyo ni aliachiwa mfungwa huru, alitolewa gerezani na mfalme. Ilikuwa ni tarehe 25 mwezi wa 12. Sasa tunachoshangaa watu kudai tarehe 25 mwezi wa 12 ni kuzaliwa kwa Bwana Yesu. Tunautaka sana huo ushahidi, na mtu kama anao tunaomba atuletee. Lakini kihistoria, kwa mujibu wa Biblia, Luka 1:26, mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya kwa Nazareti kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na Yusufu wa mbali ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariam. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliopewa neema, maana Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa maneno yale, akasema, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope, maana umepata neema kutoka kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Utachukua mimba mwezi wa sita, mimba iliingia mwezi wa saba. Piga hesabu mpaka mwezi wa 12 ni miezi mingapi? Yesu hakuzaliwa tarehe 25. Lakini katika tukio jengine, katika mji wa Babeli kulikuwa na mungu anaitwa Nimrod ambaye aliwatangazia watu wake kwamba yeye ni Mungu, watu wakawa wanamwabudia. Siku moja malaika alitumwa na Mungu kwenda kumtoa roho, Nimrod akafa. Waziri wake na mkewe wakakaa pamoja kujadiliana wanafanya nini. Ndipo maamuzi akatokea kwamba Nimrod afukiwe. Baada ya kufukiwa, watu wakahoji, Mungu wetu yuko wapi? Akajibu Semiramis kwamba Mungu wenu amefanya safari kwenda katika jua. Kwa hiyo mnapoliona jua mkae katika nchi kavu, mkipigwa na miale ya jua, mkifanya kafara ya kumwabudia Mungu wenu. Semiramis akashikwa na matamanio ya kibinadamu, akaingiliana na waziri wa mume wake. Mnamo tarehe 25 mwezi wa 12 akafanikiwa kupata mtoto ambaye anaitwa Tamudhi. Huyu ni mtoto wa zinaa. Kwa hiyo tukio jingine ambalo limetokea la tarehe 25 mwezi wa 12 ni kuzaliwa mtoto wa zinaa anaitwa Tamudhi. Ndugu zangu wa Kiislamu, hakuzaliwa Yesu Bwana tarehe 25 mwezi wa 12. Ni maneno ya uongo. Wakristo, kuweni na kawaida ya kusoma vitabu, msiwe na kawaida ya kusomewa. Mnakubali tu kile ambacho mlichoambiwa. Bwana Yesu alishakataza kila unaloambiwa, sio unasema ndio. Lipo neno la kusema sio na neno la kusema ndio. Na kuhusieni Waislamu, msisherekee sikukuu hii sio ya kweli. Na kuhusieni Wakristo, waulizeni wachungaji wenu, waulizeni maskofu wenu. Tarehe 25 mwezi wa 12 sio sikukuu ya kuzaliwa Bwana Yesu. Kama kuna mtu ana hoja, basi anitafute kwa namba zangu 0716 74 74 59. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.